Mr. Speaker, leo tarehe 1 mwezi wa 6 2025 William Samoei amekuwa Homa Bay na ameanza kuongea Kijaluo, akasema wanaoni wasiwasi wanachwano mana ti Omosh Jakababa 1 hour.
Tarehe 1 mwezi wa 6 2025.
Mr. Speaker, vitu zote imeongelewa hapa saa hii kwa president zote imesakwa hapa wasaiambiwa. Mmoja akaambia one term akafanya mpaka akamaliza. Kibaki akaambia one term akamaliza. Uhuru one term akamaliza. Ruto one term, kwani ni mjinga?
Raundi hii tutaamua mambo.
Ruto ni mjinga?
Never.
Hata president wote waone venye wanataka. Hata wewe unatumia nguvu mingi ya gharama. Ati Ruto one term.
Na niko na ID yangu ndio hii. Natembea na ID ndio hii.
Mimi kuna mchezo nyinyi.
Nitampeleka nyumbani.
Wewe nani sasa ako ni kiherehere ni Mkisii.
Ni uchungu.
Uchungu sikufe. Oh, Mr. Speaker, leo tarehe 1 mwezi wa 6 2025 William Samoei amekuwa Homa Bay na ameanza kuongea Kijaluo, akasema wanaoni wasiwasi wanachwano mana ti pigeni mdomo na sisi maendeleo.
Tarehe 1 mwezi wa 6 2025.
Watu wao unafikiria Ruto ni mjinga, aongee na Kijaluo wewe usisikie. Baadaye mimi ni mjinga, nisingewaambia. Anasema inamaanisha na Kijaluo hivi, sisi hatuna wasiwasi, tunachapa tu kazi. Wanatembea kila mahali, wanatembea kila mahali, Ruto must go, Ruto must go, Ruto one term. Anaenda wapi? William Samoei Ruto ni 10. Jaribu kuweka break uone. Ni 10 bila break. Atarudi aende nyumbani. Aende wapi?
Nyumbani Sugoi.
William Samoei Ruto na raia. Raia mkuwe makini nyinyi. Mtu anakuja kuambia hapa hatusiingie kwa serikali. Hiyo serikali ni mbaya. Mbaya yako kumbafu. Utumie akili wewe. Ati hiyo serikali ni mbaya. Na yeye kwa serikali analipwa na hiyo hiyo serikali. Salasi ametoka hapa. Akatuambia bwana yote. Tunataka president. Anaambia watu wake wasiingie kwa serikali na yeye alipwa na serikali. William Samoei Ruto kutoka leo. Wacha nianze na polisi. Polisi yoyote mwenye amesema Ruto one term achukuliwe, apelekwe Baragoi, akae huko.
Wewe unaamulia serikali kama nani?
Mkisii nitakupiga ngumi. Mr. Speaker, kama uko serikali, support serikali. Hati uko serikali unasema Ruto one term, tunakutoa na tuweke mwingine.
Kama Riggy G
Kama uko serikali lazima usupport serikali.
Akikunya matangu.
Lazima support serikali. Na sisi tuko sawa. Sasa sababu hatuongei, tunaongea 2032. Ati Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya aje? Kwa nini wale wengine hawajakuwa wabaya? Ni Ruto tu. Ruto ndio mbaya. Unatumia nguvu mingi kukuja hapa Jacaranda unatoa tumetoa shingo na unaongea unatu tafadhali. Ruto hawezi enda term moja, hawezi. Ruto hawezi na Raila Amolo Odinga hawezi kukosana William Samoei Ruto. Kwani sisi ni wajinga? Ati Raila Amolo Odinga apeane masenari wa serikali. Uhuru hajatupea, tumekuwa kwa serikali ya Uhuru. Hatukupata hizi. Sasa hivi Raila Amolo Odinga ametoa shamba yake eka 5. Mapenzi.
Ya Raila na Ruto. Ametoa tafadhali rudi Kongo. Anajui. Pesa pesa na rudi ametoa eka 5 bure. Ati wanasemanga hatuendi nyumbani. Sawa, raundi tutaenda. Na mimi najua mtu yote mwenye ametoka ushago akikuja Nairobi atokangi tu. Hakuna mwenye atatoka nyumbani ati mimi naye amepanda gari nyumba anaenda. Kama unatoka nyumbani unakuja Nairobi unajua. So mtu yote mwenye ametoka ushago akafika hapa Nairobi, tafadhali ukifika hapa Nairobi, hapo sio kwenyu, hapo sio kwenyu, ni ushago. Na hapa Nairobi hakuna kushika sikio. Nairobi hakuna kushika sikio. Hakuna kushika sikio hivi Nairobi. Unasikiza mama yako. Kama hukusikia mwalimu ya ground unasikia. Na hakuna mwenye mchanganyiko hii Kenya kama Rigathi Gachagua. Ona wale wote wanamsupport. Hata kuna sijui ni senator mwingine chokorata kuniliko.
Malala.
Kuna mwingine hapa anatembea na Gachagua. Hakuna nini kile mpango matako yake. Alileta jinga bwana. Kwa hiyo serikali ya Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto unalazimishwa kukaa. Na kama unataka uhame kama Uganda. Uganda ni kitu pia tutakuja.
Museveni atatua.
Ukiwa vizuri mama kuna wewe. So Kenya iko sawa. Kitu tunaomba Raila Amolo Odinga. Sisi pia leta Ruto Jacaranda.
Correct.
Sasa tuko serikali, leta Ruto Jacaranda. Jora sisi pia tuna mashida zetu ile tunapitia. Hata vile baba watu wetu sana tuko serikali hata hao wafaidike. Baba sikia hii. Na waambie Ruto tuko na wasomi hapa. Sasa hivi kuna serikali. Vijana wetu pia wafanye nini? Wapangwe. Na ukipiga Ruto mdomo inapigwa ngumi. Sahihi. Asante sana.
1 hour.